Lakini wapongeze kwa moyo wa utayari. Hawa ndio wananchi tunaowatafuta, wananchi ambao wako tayari katika kila jambo, liwe la furaha liwe la huzuni. Na katika hili naomba niwapongeze, lakini nitawaunga mkono kwa kusimama na nyinyi mpaka hatima ya watoto wetu ipatikane. Jambo lingine, mmepata taarifa ya awali kutoka kwa wenzetu wa zimamoto na kikosi cha uokoaji. Mpaka sasa hatujaona uwepo wa mtoto yoyote ambaye yuko ndani ya shimo. Hii inatupa matumaini kwamba kwa kuwa wameshafika chini, ile sehemu ambayo ile ground ya chini ilianguka, kwa hiyo uwezekano wa mtoto kupatikana chini haupo, labda iwe vinginevyo ambavyo ni nje ya uwezo wetu. Lakini nimeagiza na nimeelekeza zoezi lifanyike, ile slabu ya juu ya choo ambayo imeshuka itolewe, alafu pasafishwe ili tuweze kuendelea na shughuli nyingine. Lakini jambo lingine, nilishukuru sana Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Dayosisi yetu ya Meru, Dayosisi ya Kaskazini, huku ni Kaskazini, Kaskazini Kati, kwa msaada waliotusaidia. Mimi nimezoea Meru kwa kuwa niko kule Usariva muda mwingi. Kanisa limetusaidia. Kama mnavyoona, baba yangu alikuwa hapa ananiambia DC, kama choo hakuna nafunga shule, na kichwa kikawa kinaniuma kweli kweli. Ndio maana nikamtafuta mwenyekiti na mtendaji na kamati yetu ya shule, tukawa tunaulizana tunafanya nini. Basi bahati nzuri, ukiwa kiongozi lazima uone mbali zaidi. Nikamwambia wakati hao wanaendelea na jitihada hapa, hebu njoo tuzunguke. Ndio nikazunguka, nikaona kanisa pale, nikaona vyoo. Na uzuri, mkuu wa jimbo ni rafiki yangu sana, alikuja ofisini juzi nikampokea vizuri. Na ndio maana naomba niwaambie hili neno wananchi wangu, msaidie unayemuona, maana hujui utakutana naye wapi. Hili nimeliona leo. Huyu baba alikuja akakuta foleni kubwa, akakuta watu wengi kweli ofisini. Nikamwambia baba mchungaji njoo. Nikamsikiliza na nikamwambia wewe hutakiwi kufika ofisini kwangu. Wewe unatakiwa uniite, ukija hapa watu wengi nitakuonea aibu. Na kwa kuwa unakola nikikuita, wale wa dini nyingine wanaweza wakakasirika wakaona DC analeta udini ofisini. Kwa hiyo nikamwambia baba wewe kaa huko huko niite. Na akanialika kwenye harambee na nikamkubalia siku hiyo hiyo. Yaani sikujua kama nitakuja kupata tatizo. Ndio maana unaambiwa tenda wema nenda zako. Na haya ndio maisha yetu tangu tumekuja hapa. Utumishi wetu mmeuona, kazi tunazozifanya mmeziona. Hatupumziki, ni Jumatatu mpaka Jumatatu. Mimi na miezi mitatu tangu nimeteuliwa, sijaenda Dar es Salaam, sijapumzika Jumamosi wala Jumapili. Tunapambana kuhakikisha tunaibadilisha Arumeru. Na katika hilo ndio maana tunashirikiana na wenzetu wa kanisa, tunashirikiana na wenzetu wa halmashauri katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Sasa wananchi wangu, janga limetokea, na janga hili hatukuliomba. Hatukuwa na fedha ambayo tuliitenga kwamba choo cha shule ya Seliani kitaanguka tuchukue hela tuweke. Shughuli hii ni ya kwetu, kazi hii ni ya kwetu, kwa kuwa imetokea.
Poleni sana. Ninaitwa Mwalimu Gift Kiando, afisa elimu wa mkoa wa Arusha. Na mimi nikapata ujumbe huo, ikabidi nikimbie kuja kuangalia nini kimetokea hapa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba hadi sasa watoto wetu wako salama. Ni jukumu la sisi sote kama wazazi, Kuangalia usalama wa watoto wetu. Mwenyezi Mungu ametupa watoto hawa ambao ni baraka, sio balaa, si ndio?
Baraka.
Tusipohangaika nao, tukahangaika juu ya ulezi, tukahangaika juu ya kusoma kwao, watoto hawa hawawi baraka tena, wanageuka kuwa nini? Balaa. Kwa hiyo niwaombe sana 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 wazazi wenzangu sana, mlivyojitokeza hivi ndivyo nyakati zote mjitokeze kuhakikisha watoto wenu wako mahali salama na wanasoma. Mjitahidi. Saa hizi wakati mwingine wazazi wengine sasa, mbona mimi wa kwangu simuoni darasani? Pengine amekimbia amerudi nyumbani. Sasa huyu anakimbia, sisi tuna mahali, kimbilia mahali ambapo wapo wote. Kwa hiyo niwaombe sana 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 wazazi wenzangu, shule hii aliyeiomba hapa ijengwe hapa sio serikali, ni ninyi. Sisi wananchi ndio tulioiomba hii huduma. Kwa hiyo hii shule ni yetu sisi. Tuko pamoja?
Ndio.
Na nashukuru sana alipozungumza baba mchungaji hapa, mkasema tunajenga sisi, tena tunaanza kujenga leo. Jambo zuri kabisa hili, jambo la heri kabisa, kwa sababu anayepata manufaa hayo ni nani? Ni mtoto wa kwako wewe na mjukuu wa kwako wewe. Kwa hiyo niombe baada ya haya, na mimi nilichokuwa nakuja hapa kwamba baada ya shughuli hii, kwa sababu baada ya choo kutitia kuna maisha yanaendelea. Kwa hiyo la kwangu tusingepata mbadala wa vyoo vile, manake hii shule Jumatatu mngebakia na watoto nyumbani. Sasa tunashukuru kanisa, asante sana. Kanisa ni letu na sisi ndio tunaotengeneza kanisa. Tutahifadhiwa pale kwa wiki moja. Wiki hilo moja linalofuata linatosha kumalizia sisi choo. Au hatuwezi tulivyo hivi hapa?
Tunaweza.
Mbarikiwe sana kwa hilo mlisemalo, na Mwenyezi Mungu ayabariki maneno yenu hayo.